Moja kwa moja nikiripoti kutoka London, hii hapa ni DW24 Swahili na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa DW24 Swahili. Jeshi la polisi mkoani Dodoma nchini Tanzania limesema linaendelea na uchunguzi pamoja na msako kuwabaini waliovamia nyumba ya mbunge wa kuteuliwa Mheshimiwa Humphrey Polepole na kuiba baadhi ya vitu ndani ya nyumba hiyo. Akitoa ufafanuzi huo leo, RPC wa Dodoma Onesmo Lyanga amesema kuwa jana Disemba 12, 2021 majira ya saa 3:30 katika mtaa wa Mabuba jijini Dodoma, Polepole alibaini kuvunjiwa dirisha la nyumba yake anayoishi na kuibiwa televisheni moja ya flat screen inchi 55 na spika moja ya Bluetooth ambazo thamani ya mali hizo zote bado haijafahamika. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa Mheshimiwa Humphrey Polepole alisafiri kwenda mkoa wa Manyara katika shughuli zake. Upelelezi wenye kuambatana na msako mkali unaendelea ili kuwatafuta wahusika wa tukio hilo na kuwachukulia hatua za kisheria. Swala la kwamba ni habari ya siasa sisi hatuoni kwa sababu makazi yamevunjwa. Kwa hiyo huwezi kusema wahalifu walikuwa wanamtafuta yeye. Wangemkuta mwenyewe, ishu ingekuwa tofauti, ingekuwa ni unyang'anyi wa kutumia silaha au nguvu. Kwa hiyo si rahisi kujua kulikuwa na nia ya kutaka kumdhuru yeye kama yeye, kwa sababu hakuna ujumbe wowote ambao tumeweza kubaini kuwa umemtishia yeye maisha yake. Mwisho wa kunukuu hicho kizungumza RPC wa Dodoma Onesmo Lyanga kuhusiana na uvamizi ambao ulifanywa nyumbani kwa mbunge wa kuteuliwa Humphrey Polepole. Lakini pia hii ni video ambayo inaonyesha uvamizi ulivyokuwa, na wakati mbunge mwenyewe Humphrey Polepole wakati anafika nyumbani kwake akakuta mazingira hayaeleweki. Hii ni video ambayo alirekodi na kuiposti kwenye mitandao ya kijamii pamoja na kuifikisha kwenye vyombo vya usalama. Isikilize na utazame hii video wakati yeye ameingia ndani mwake na kukuta tukio hili limeshatokea nyumbani kwake la uvamizi.
Nimefika Dodoma muda huu nikitokea Manyara kwenye kambi ya vijana. Nimekuta nyumba yangu wameingia watu, wamebomoa, wamepekua nyumba, wameiba TV. Hapa ni chumbani, wakapekuapekua vitu hapa, wameangalia chini ya godoro kwa mtindo huu. Haya, mimi namshukuru Mungu sana na ninawashukuru sana. Leo wamefika nyumbani na hii ndio hali niliyoikuta.